Wayushtaratu fiha, na imewekwa sharti ndani ya kuchinja huko, antakuna salimatan min aluyubi, yule mnyama awe salama, awe ameepukana na aibu, allati tamnau ijzaaha, aibu ambazo zitafanya yule mnyama asikubalike kwenye siku ya leo. Sio kila mnyama uende ukachinje shekhe, kuna vitu ambavyo watakiwa uviangalie. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema arbaun la yajizina fil adahi, wanyama sampuli nne hawawezi kutosheleza katika kuchinja kwenye siku ya leo. Ikiwa huyo mnyama uko naye nyumbani, ndugu yangu, kamchinje, lakini usinuie kwamba ni sadaka ya udhiya. Hicho ni kitoweo wewe na familia yako. Sikiliza vizuri, maana kuna watu wapenda dezo na bure. Ameona kuna kitu fulani akamvaa shekhe, atachukua wewe, hata mwenyewe hafai. Wewe nipe shekhe 5,000 tu shekhe, ukasherekee na familia yako, wewe ukachukua. Sikiliza sasa, mnyama wa kwanza ambaye hafai kuchinjwa leo, al-aurau lbayinu auruha, ni yule chongo aliyedhihirika uchongo wake. Alo, mwanielewa nikisema chongo? Chongo simaanishi haoni, chongo namaanisha anaona, lakini jicho lake halipo sawa. Sasa kama chongo hufai kumchinja leo, je, yule mnyama ambaye haoni kabisa? Ukenda ukaambiwa shekh, nakuhurumia, leta 5,000 shekh, chukua, hata mwenyewe kipofu shekh, nenda ukachinje shekh. Wewe umepewa nyama ukale na familia yako, lakini leo hafai kuchinjwa yule mnyama, huyo tayari ana illa. Kwa hiyo mnyama mwenye chongo ambaye chongo yake imetokeza inafahamika kabisa, huyu mnyama ana chongo, hufai kumchinja katika siku ya leo. Mnyama wa aina ya pili, walmaridhatu lbayinu maradhuha, na yule ambaye ni mgonjwa aliyebainika maradhi yake. Yani waona wazi hichi kibuzi cha harisha kweli kweli shekhe, kibuzi shekhe cha harisha, akijulikani ncha leo ncha kesho kufa shekhe. Kisa umeambiwa ni rahisi shekhe, inshallah bwana nipe wa hizi nyingine, inshallah nitaangalilia watoto Idi inshallah nipe shekhe. Wallahi mnyama huyo leo hufai kumchinja, labda umchinje ule na familia yako, lakini kwamba wafata sunna ya Nabiyullahi Ibrahim, hauna sunna hiyo ndugu yangu, hakuna kabisa. Mnyama wa aina ya tatu, wala arjau lbayinu daluha, na yule kiwete aliyedhihirika ukiwete wake. Nikizungumza kiwete mnajua sio? Ni yule mnyama ambaye ana kasoro, yani ana kilema, na maanisha mguu wake hauko sawa. Alo, kuna tofauti lakini kuna matege na kuna kilema. Mnajua matege? Ah, mbona mwaniangusha? Yani Kiswahili pia hamjui. Mimi Kiingereza maskini ya Mungu nilipitia umande, siwezi kuwafahamisha. Lakini upande wa Kiswahili utaoga wewe inshallah. Matege na maanisha, ushaona mwanamume au mwanamke miguu yake huwa imepanuka hivi akitembea kama kijeba hivi. Yale yanaitwa matege, sio kilema. Yale ni matege. Kwa hiyo wako wanyama ambao wana nini? Wana matege, sio kilema. Lakini namaanisha mnyama kilema, yani kiguru. Tuelewana vizuri? Kiguru hafai kuchinjwa katika siku ya leo. Mnyama wa aina ya mwisho, wala ajfau lati la tunqi, na yule mnyama ambaye ni dhaifu, nyama hana, yani kakonda ile mbaya shekh. Wewe unakwenda kupa sasa, unakula nini shekh? Mnyama mwenyewe kaisha shekh, wewe unakula nini? Mnyama kama huyo leo hafai kuchinjwa. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1497. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 886. Wapenzi katika imani, namaliza hutuba yangu. Najua kuna wengi watakwenda kuchinja, lakini kuna wale ambao pangu pakavu hawana uwezo wa kuchinja. Tayari kuna mahanjumati yameandaliwa kule nyumbani. Anangoja firimbi tu hapa itoke ndiye akacheze mpira kule nyumbani. Inshallah utakwenda, tulia, siku haijamalizika inshallah.